Lakini la pili ni barabara. Barabara hii mwanangu January amekuwa akililia sana, Soni Bumbuli Korogwe akililia sana, na baada ya kusikia kilio chake nikasema basi itangazeni, na nataka niwaambie tarehe 6 mwezi ujao tunafungua tenda kutafuta mkandarasi na barabara itaanza kujengwa. Tunakwenda kujenga kilomita 22 kuanzia Soni kuelekea Bumbuli na kilomita 9.3 zitajengwa kuanzia kwa Meta hadi kwa Shemsi. Tutakwenda polepole, tunaanza hapo na polepole tutakwenda. Lakini pamoja na hayo niseme kwa Tanga pia tumekwenda kujenga barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga ambayo nayo inaendelea, na kesho kutwa nikiwa Pangani takwenda kuweka jiwe la msingi au kuzindua daraja la Pangani, jiwe la msingi la daraja la Pangani, lakini na barabara yote. Lakini zaidi ya hapo tunaifungua Tanga kwa kuiunganisha Tanga, Zanzibar na Pemba, au Tanga, Unguja na Pemba kwa usafiri wa kwenye maji, kwa sababu kisiwa cha Pemba kwa kiasi kikubwa wanategemea mazao ya kilimo kutoka Tanga. Kwa tunakwenda kuiunganisha ili Tanga ifunguke kiuchumi pia. Kwa upande mwingine, zao la chai, January tena haachi kudeka. Natambua changamoto ya wakulima na amekuwa akisema nami mara nyingi kufuatia viwanda viwili ambavyo vilifungwa. Tumejitahidi, tumefungua, lakini najua ununuaji wa chai bado unasuasua. Lakini tupeni muda, taasisi mbili zile NSSF na mwenziwe wanaoendesha viwanda, tupeni muda, tunakwenda kujiweka sawa na wataweza kununua chai yote inayozalishwa katika maeneo haya. Tutaendelea pia kuvutia wawekezaji wakubwa na wenye tija ya uhakika ili chai yote ya wakulima ipate soko. Na nataka niwaambie Wizara ya Kilimo sasa hivi, waziri yuko hapa. Waziri wa Kilimo yuko? Okay, amekimbilia Mkomazi. Waziri wa Kilimo ana mpango mzuri sana kuhusu zao la chai. Kwa hiyo wakulima wa chai nataka niwape moyo kwamba tunalielewa tatizo lenu na hivyo tunalifanyia kazi. Lakini swala jengine nalotaka kulizungumzia ni swala la mradi wa Mkomazi, mradi ambao umezungumzwa miaka mingi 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 sana. Umezungumzwa lakini haujafanywa kazi. Mara hii awamu hii tumeamua kufanyia kazi. Tunakwenda kujenga bwawa kubwa litakaloweka maji mengi yatakayowafaa wakulima na wanyama na matumizi mengine yatakayojitokeza. Na ndio maana waziri wangu hayuko hapa leo, amekwenda kule Mkomazi kwa ajili ya kuangalia kazi inavyokwenda ili wakulima waweze kufaidika. Kero ya maji, ndugu zangu, natambua wilaya ya Lushoto bado kazi haijafanyika vizuri sana, lakini natambua kuna miradi mingi sana ya maji ambao kabla hatukwenda kupiga kura mingine itakuwa imekamilika na maji yatapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana subira kidogo, maji yanakuja. Ni matarajio yangu kwamba itakapokamilika miradi hiyo, kero ya maji basi itakuwa ni historia huku Lushoto. Kero nyingine ile ambayo Mheshimiwa Shangazi ameizungumza nayo ni kumegewa maeneo. Tutakwenda kukaa na Taasisi ya Misitu Tanzania TFS. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yuko hapa, wameisikia, watakwenda kukaa kuona inawezekana namna gani vipi ya kuweza kupata maeneo hayo. Ndugu zangu, nihitimishe. Nahitimisha kwa kuwashukuru sana kwa mara nyingine wananchi wa Lushoto kwa mapokezi mazuri, lakini kwa kujitokeza kwa wingi namna hii katika uwanja huu, lakini hata njiani mmejitokeza kwa wingi sana. Nataka niseme bado nipo Tanga, wiki yote hii ni ya Tanga. Lakini mwisho kabisa nataka nimuite mwanangu January hapa aje huku.
Arudi kwa mama. Sisi wamama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Haya mwanangu. January oye! Bumbuli oye! Aya, January na Bumbuli, asanteni sana. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni sana.
Ya, asante sana. Bendera juu zipepee sasa.